Ya kwenu tunatumai mtaiwasilisha kwa wananchi kuhusiana na hali halisi ya mafuta nchini. Ni kwamba leo hii saa 6 kama tulivyosema hapo awali, meli ya Eastwind imeingia nchini na imeingia na tani 900 ambazo ni karibu lita milioni 1.7 za mafuta ya petroli, ambayo hivi ninavyosema tayari yameanza kushushwa na jioni hii tutaanza kuyasambaza vituoni kukabiliana na hali iliyojitokeza. Kati ya tani hizi 1,700,000 ni kwamba tani 1.3 milioni zitashushwa hapa Unguja na tani 400,000 zitakwenda Pemba, ambazo pia tutapakia na diesel kwa ajili ya kisiwa cha Pemba ili kukabiliana pia kwenye kisiwa hicho na upungufu wa mafuta. Baada ya kushusha katika kisiwa cha Pemba, meli hii itarudi tena Mombasa kupakia kiasi cha lita ama tani milioni 1.5 ambazo ni karibia lita milioni 2 za mafuta ambazo zinatarajiwa kufika nchini baina ya tarehe 3 na tarehe 4. Hapo mwanzo tulisema meli hii itapakia lita milioni 2, lakini hali ya bahari kama tunavyoelewa kwa sasa hivi ni chafu, kwa hiyo haikuruhusiwa kupakia kiwango kikubwa sana cha mafuta na meli yenyewe pia ni ndogo. Kwa hiyo tuliomba tutoe hilo. Jingine ni kwamba mamlaka imesikitishwa sana na hii hali ya upungufu wa mafuta, lakini kama tulivyoeleza hapo mwanzo ni kwamba iko nje ya uwezo wetu. Uingizaji wa mafuta hapa Zanzibar unafanywa kwa kutumia meli ndogo ndogo tatu kupitia bandari za Dar es Salaam ama Mombasa. Meli zetu mbili kwa sasa hivi bado ni mbovu, ziko kwenye matengenezo na hatujajua lini zitapatikana, lakini mamlaka inafanya jitihada za kutosha kuhakikisha kwamba hii hali ya upungufu haituathiri kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunaomba wananchi radhi kwa hali hii ambayo imejitokeza. Na pia tunawasisitiza wananchi kutokusikiliza hizi taarifa ambazo zinatolewa na mitaani za kwamba mafuta yaliyoletwa ni ya siku 2. Tuhakikishie kwamba mafuta haya katika hali ya kawaida ni kwamba yataweza yakachukua angalau siku 7. Na kabla ya kumalizika hii meli moja ambayo tunayo kwa sasa hivi ni kwamba tutahakikisha kwamba inaleta mafuta ya kutosha kwa kipindi hiki kuhakikisha ya kwamba bidhaa hizi muhimu za mafuta zinapatikana nchini. Matarajio yetu ni kuwa hali ya upatikanaji wa mafuta itaendelea kuwa nzuri kuanzia leo hii jioni, na ZURA inawashukuru wananchi kwa kuwa wastahamilivu na kuwaomba kuendeleza ushirikiano ili kuimarisha huduma za nishati hapa nchini. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, asanteni sana. Tunawashukuru kwa kufika hapa, na kwa sababu ya umuhimu wa taarifa yenyewe, mkutano wetu kwa leo utaishia hapa. Hakutakuwa na maswali, tunaomba radhi kwa hilo, ili tuwahi kuwafikishia wananchi wasiwe na hamkani huko mitaani. Asanteni sana.
Asante.